Naibu Rais Rigathi Gachagua amegonjeka pindi tu alipotarajiwa kuwa mshahidi katika kikao cha leo mwendo wa saa 8:30. Wakili wake Paul Muite akiwasilisha habari ile mbele ya seneti ya kuwa mteja wake amegonjeka, alisema kuwa yeye hakujua jambo lolote.
The sad reality is that the Deputy President of the Republic of Kenya has been taken sick, very sick, and as I address Mr. Speaker in this honorable House, senators, he is in hospital, Mheshimiwa Speaker. That is a sad reality.
Wakili Muite aliitisha muda wa angalau masaa 2 hadi saa 11 jioni angalau aweze kufika katika hospitali ambayo naibu rais amelazwa na kujua hali yake ili aweze kurudisha ripoti katika bunge la seneti.
I have just received this information. My proposal is that you give me at least the rest of the day. I would like to go and have an assessment of his situation and maybe even come back here by 5 p.m. Right now, I would like to make an informed sort of situation after I see the Deputy President and I see the doctor.
Lakini baada ya mjadala kuhusu ni nini ambacho kitafanyika, Spika wa bunge la seneti Amason Kingi ameamuru wakili Muite apewe nafasi ya kwenda kujua hali ya naibu rais kisha kurudi seneti na kuwapa matokeo, akiongeza kuwa kikao hicho kimehairishwa hadi saa 11 jioni ambapo maseneta watarudi kujadili hoja ile.
Having considered the two sides, my directions are as follows. That we will suspend this sitting and resume at exactly 5. So the Deputy President, we expect the Deputy President then to take the witness stand at 5. This is a time-bound process, unfortunately.
Awali, gavana wa Nairobi Johnson Sakaja alisusia kufika mbele ya seneti na alikotarajiwa kutoa ushahidi wake kuhusu jinsi ambayo naibu rais Rigathi Gachagua aliingilia utendakazi wa kaunti. Matukio haya yanatokea kwa mara ya kwanza ikiwa ni historia itakayosalia kwenye vitabu vya kumbukumbu. Mary Kyalo, Undugu TV.